Oh, bolera Yesu, bolera Yesu.
One family, but we all go to different churches.
Ah, hata wewe ndio unatoka. Hata nyinyi. Haya, tuandamane basi. Bolera Yesu, bolera Yesu.
Divine Church, Friends Church Quakers, Holy Spirit, Salvation Army, Catholic,
Jeshi la Wokovu, PAG.
Basi.
But one family.
Bolera Yesu, bolera Yesu. Tutaonana jioni. Chukua muoshe hii sufuria.
Mama, imeng'ara.
Ah, kazi mzuri. Haya, malizeni hiyo sasa tukule.
Awinja wira.
Wira gananga.
Kwani ndio mnapakua?
Eh, tutapakua, kujeni tumege pamoja. Na weni mkono hapo. Ah, muko na sanabu. Amkieni watu wakubwa. Amkieni masenge wao. Karibuni sana.
Asante.
Na mboga? Hapana, hii ni Lea Premium. Hauhitaji mboga, unakayaga tu namna hiyo. Hebu sikia.
Na ni soft.
Na ni tamu na nyeupe.
Na hii hata kupika ni rahisi sana. In fact, watoto wangu wanamkanga asubuhi nasema mom Lea, mom Lea. Na wapikia chai na hii ugali ya Lea. Wanakula.
Iko sawa.
Wanasikia vizuri. Sasa iko na options mingi. Saa zingine ukitaka kukula kavu nakula kavu. Unataka kula na mboga unakula na mboga, nyama, kuku, nini. Sasa leo tumeamua tusikieko vile nateremka. So unasikia vile nateremka tu mdogo mdogo.
Iko soft sana. Nyeupe vizuri.
Otherwise
Ni kuzuri.
Mzee wako alirudi ama bado ako kwa ule mama assembly?
Ako kwa mama assembly yule mwingine.
A few moments later.
Ah, kamekuwa katamu. Ah, oops. Unafanya nini? Yaani kaugali kadogo kamwisho kamebaki hata huwezi kuachia watoto. Ni nini mbaya na wamama wa hii kijiji? Mnakaribishwa kwa mtu kaugali kadogo lete. Huwezi pakishia, wachana na hiyo ugali. Tokeni. Mutoke muende. Hii ni nini? Watoto wadogo mnawaibia ugali ya mwisho.
Pika na Lea Premium, tunashiba.
Haya, wale wapaka to school, wale wapaka to school, wale wapaka to school, oya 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 oya. Wale wapaka to school, wale wapaka to school, wale.
Ndio hiyo mama.
Haya, waingie, ingieni, ingieni, ingieni. Wacha. Hapa ni VVIP, watoto wangu ndo wanakaa. Kia papa. Wale wapaka to school.
Madam, they are pushing me.
Who is pushing?
Madam,
Why are you pushing? Why are you pushing?
Want me to drop.
No, no one is dropping out. Hapa labda u drop it like it's hot. Kila mtu ametosha vizuri, sitaki kusikia mkivurugana. Wewe msichana mtoko. Na uhakikisha ukifika shule uende kwa matron. Sawa sawa? Haya, sawa, twende tere.
Safari ni ya wapi?
Safari inaelekea Eldoret kwa sababu tarehe 25, 25th of this April, nitakuwa pale Eldoret Naivas sokoni, courtesy of Nice and Lovely Lemon Lotion na pia deodorant ile ya manukato ya huku kwa Mugwaha, kwa sababu unaona watoto wameingia hapa, mtu akipanda nilikuwa nasikia uvundo, wanahitaji hiyo dio, so tunaelekea pale. Na hii back to school sio wanafunzi pekee, hata nyinyi kama wazazi si ndio mnafanyia watoto shopping? Mkuje pale mchukulie watoto wenyu bidhaa kadha wa kadha na tujuane, sawa sawa?
Sawa.
Ingia ndani twende. Ah, ingia ndani. I can't wait to see you. Ukikosa utapikiwa story na inakuanga mbaya, uanga bad. Aya, tere kanyaka hiyo kitu, twende tena sana. Twende tena sana. Twende tena sana.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Sis,
mimi nimekapenda.
Mambo yangu haya.
You are a cookerer.
Ah, mimi ni mpaji.
But is it you ama ni kuku yenyewe tu imekuwa tamu?
Ndio, kuku kienyeji inakuanga tamu, lakini pia mkono yangu. Ah, imefanya kazi.
Au umekatendea justice.
Excuse.
Leta, leta, leta. Aki, please, tunakuomba, please. Shika, shika huyo. Amekula kuku na anataka kunawa na sabuni. Shika huyo.
Nini? Amefanya nini? Amefanya nini?
Amekula kuku na anataka kunawa na sabuni.
Kwani kuna shida nikinawa na sabuni?
Huku kwetu ukikula kuku hufai kunawa na sabuni.
Kwa sababu utakuwa unaosha, yani hiyo generation yote hatutawaifuga kuku kwa hii boma. Unanawa kuku na sabuni, nawa tu na maji tu. Lete please.
Leta kisu. Na ukitupatia hiyo nini, ujipanguse. Hakuna, usiende kwa maji. Tafadhali
Afadhali hata weka mchanga.
Watu wengine wanakuwa ni kama wametumwa.
Nilikuwa nafikiria nilikuwa natoa jam.
Kuku zitajam.
Sawa mama.
Turudi paka mkono pole kukushtua. Paka mkono Hata kidogo.
Mafuta.
Usijali. Unaona hata vile uko hivi mkono. Ukishaoga tu na maji tupu, unaweza kufanya hivi na ni mafuta.
Pate chapati.
Nipitisheni hiyo miogo mnipatie.
Ekema mchai.
Tusaidie nayo mandizi.
Gani? Imepikwa ama imeiva?
Hiyo imepikwa.
Si ukule chakula iko karibu na wewe.
Guys, mumeandaa kuandaa. But all in all guys, mimi nafurahia vile tunaungana. Kama kila holiday tungekuwa tunaungana hivi. Mimi nafurahia umoja wetu. Because you know our family that eats together, he fattens together. They fatten together. But nimekerwa. Nimekerwa. No, this is wrong.
Imetokea wapi?
I don't like it.
Huwezi kusema this is wrong kwa chakula ambayo tumeamrauka kupika hiyo asubuhi yote. Wrong na nini?
Hatuwezi kuwa tunasherehekea hivi tunakula na mtu analeta blender. No, chakula ni mingi. Mbona unasunda?
Wasunda.
Nani anasunda chakula?
Sis, what are you doing? Mbona unaficha chakula?
Hapana.
Kwa nini? Shame on you.
Hapana.
Sasa unasirika nini? Hizi ni chakula nawekea umbwa yetu.
Umbwa? Nawekea umbwa chakula na watu bado wanakula. Shame on you.
Hata wewe unapenda kusirika vitu ndogo ndogo. Sasa kuwekea tu umbwa chakula ni stress.
Anko, unaona mambo nilikuambia huyu msichana wetu ni bland. Hata ni afadhali baba ya mtoto wa kwanza alimchukua.
Yes.
Tunaomba pia father wa mtoto wa pili akuje amchukue.
Acheni kuingilia mtoto wangu. Wangu unasikia hawa watu?
Mtoto ni baraka.
Hakuna cha baraka, ni mzigo. Huyu mtoto ndio tunajua bado ni mtoto mdogo, lakini akifika 18 shamba iko wapi ya kumpatia? Sio sisi na ndugu yangu hapa, hata mahali pa kujishikilia hatuna. Kila mtu achukue mzigo wake.
Ni kweli kama baba ya mtoto alichukua mtoto wa kwanza, mbona huyu baba ya mtoto wa pili asichukuliwe na baba yake?
Maki maki. Sikiza, unaweza kukaa hapa upayuke mdomo, yeye atoke afanye. Leo nimejua ipo mamu nipendingi. Hata mimi Mungu siku moja atanionekania mimi na watoto wangu na tutaenda mbali, tutaenda fua baba. Nitatoka kwa hii boma na watoto wangu tuone vile mtaendelea. Na nyinyi mkae mkijua nikitoka kwa hii boma, hii boma inaporomoka. Kwa sababu mimi ndio uti wa mgongo wa hii boma.
Do you know what uti is?
Si ni tuote na
Tottenham spinal cord.
Oh.
Ai, sijawahi kula hii. Hii ni unga gani?
Hii unga ni Lea Premium. Sasa wako na unga ya ugali na wako na unga ya chapati. Unaona hizi chapati zote zimepikwa na unga ya Lea. Hii mandazi imepikwa na unga ya Lea. Mimi nakwambia hata huyu mtoto hakukuwa hivi akikuja hapa. Na nyinyi kama familia nitawalea na Lea mpaka mjiweze.
Hapo kwa kulea unaweza explain vizuri sana. Tukikuuliza vile unalea hawa, you are not explaining. Turudi hapa kwa kulea watoto.
Turudi hapa kwa Lea Premium.
Turudi kwa kulea hawa watoto.
Kwa Lea unga.
Tulee hawa watoto kwanza.
Turudi kwa Lea unga.
Somanga a a
Somanga A E I O U.
Wewe ndo tawa yake. Inject kabisa. Unaona vile umemnyamazisha? Kule anataka kula kule, wewe unataka akwende. Nini mnaleta hapa kesi kwani tuko kotini?
Tunapika, pika na Lea Premium. Tunashiba, shiba.
Waliti Arsenal walitatupenda Manchester. Refari alipuliza kipenga na wakapigwa mabao. Glory glory Manchester United. Hii nayo. Ui, unafanya nini? Unafanya nini Antonina?
Antonia.
Sitaki kujua kama ni Antonia ama ni nani. Umeniharibia biashara yangu yote imekufa ibaya sawa. Majirani, kujeni na masahani na vikombe mkuje mkule hizi simbare. Umenifanyia nini?
Kinikichekoreka.
Unajua vizuri sana. Msichana akiwa kwa siku zake za mwezi afai kukuja ashike simbare hivi. Sasa nakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu nikijaribu kutengeza busaa na hizi simbare itatelesa telesa kwa mdomo, haitakuwa kali ya kumara. Jiekeni mkule. Nilikuwa nimeitishwa order na Council of Elders. Sasa naenda kuwapatia nini na pesa walishanipatia deposit.
Pole.
Sitaki pole. Kando na hiyo, nilikuwa wamepigwa oda hapa kwa watu wako na sherehe, kuna mtu anarithi uchawi.
Sasa naenda kuwapatia nini? Si naenda kukua kangara hii. Hata wewe kama mwanaume, kama umelalana na msichana, ufai kukuja kugusa hii. Ni kama wale watu wa football tu, kabla ucheze usiende kwa mechi ingine tofauti.
Kwani ni shilingi ngapi?
Unaweza kusimama hapa uulize ni shilingi ngapi, ila hali unajua vizuri sana kitu imekutoa Nairobi ni kwa sababu umeshindwa kulipa rent. Eh? Wewe na huyu mwanamke mumekuja kukaa kwa hii boma. Msichana wako ako na rangi ya pesa na hamuna pesa. Huyu asikudanganya. Wewe si wa kwanza kuletwa kwa hii boma. Mara ya mwisho alikuwa ameleta mwanamke kwa hii boma anaitwa sijui Shigi Sikapienga. Msichana hata hawezi enda mtoni abebe maji. Eh? Nikafukuza yeye. Akaleta mwingine anaitwa Milka. Kazi yake ni kulala asubuhi mpaka jioni wakifuruta esa isho mashisha sao. Kazi ni kuingiza mikono kwa vitu asikuhusu. Kula, kula, kula ikusaidie. Kwa na unafungua mdomo.
Kona pedicure?
Piti chu sina, lakini niko na simbare ambazo hasiwezi kunisaidiwa. Oda yote imeenda namna hiyo. Halafu unaniuliza mambo ya pidi chu. You know what? Ni mfunganye virago utoke kwa hii.
Leta pedicure nikulipe.
Kweni hizo simbare mkule juu sasa nafanyia nini? Halo madam. Nilikuwa nakwambia watoto walikula vizuri, hata wamesugua meno saini kulala wanalala.
Sawa sawa.
Alafu chakula yako iko kwa meko, nimeiweka hapa kwa meko. Aki pole, leo nimekupikia kaukali kadogo, sijui kama katakutoshea. Na kama kawaida ndo usituamushe, nimewacha gate wazi, nimeekelea tu chapi na pia mlango ya sitting room iko wazi.
Asante.
Wewe ukifika ni kuingia tu. Hata sahii nimeingia kwa bedroom yako, narudisha pazia, nisime stima niende nijiekele. Wewe si tutaonana asubuhi. Madam. Aki madam, si unakuanga na majokiso. Unaniambia ati huko mbali ilhali ninakusikia ukifungua gate.
Gate? Gate gani Awinja?
Ati?
Hebu angalia labda ni jirani.
Ati jirani. Ui, madam. Madam sio jirani, madam. Ni watu watatu wamevaa corona. Sorry, wamevaa mask. Ui, madam. Ui, Nyasaye Tata, Nyasaye Roho Mtakatifu.
Shuka chini ukafunga hiyo mlango ya sitting room wasiingie.
Madam, Bulade. Wameshaingia kwa mlango ya sitting room. Ui, madam.
Awinja, usipige nduru. Usijaribu kupiga nduru hapo. Utaamsha watoto. Kama watoto watapata trauma.
Angalia, kifriji ndio hiki. Kuna microwave hapa hivi kila kitu.
Unaona nini?
Ninawaona wako jikoni. Aki wasijaribu kugusa hiyo thermos yangu.
Come, come. Jonte, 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 panda, panda, panda juu, panda, panda Jonte.
Ndio huyo mmoja anapanda juu. Anapanda juu, wacha nijifiche. Wacha nijifiche.
Galdem, Galdem. Abu, washa, washa stima, washa stima, washa stima hapo hivyo.
Madam, ndio huyo. Ndio huyo. Kidogo madam, nilikuwa namshughulikia. Kidogo tu.
Awinja.
Kidogo tu.
Halo, Awinja, Awinja uko sawa? Halo?
Ni nini?
Ng'ombe kuja.
Enda kuja na yeye.
Halo madam, bado uko hapo? Nimepambana naye mmoja wao. Nimempiga mateke ameanguka huko chini. Madam anapanda, madam. Ango, ango pole pole. Aki siwezi kushuka hivi ango, akina nimevaa nguo zangu za siri. Haya basi sawa. Ukiniruhusu nibadilike aki ndugu yangu, mimi nitakusupport kwa hii kazi yako ya uwizi na utaenda far. Utaenda very far aki. Ei, jamani, hawa wakondi wamekula ugali yote ya mdosi. Kwani ni waizi wa aina gani mpaka wanaosha vyombo?
Unaitwa nani?
Awinja.
Wewe ndio umepika hii?
Eh, ni mimi.
Hii ugali ni soft na iko na ladha tamu sana na ni nyeupe. Ni unga gani?
Inaitwa Lea Premium. Ango, hii ni rahisi kupika, haina struggle. Kwanza vile wewe ni bachelorette hivi namna hii. Hata naweza kuonyesha, nikuonyeshe ango. Ango ndio hii.
Lea Premium.
Ndio hiyo.
Pika hii. Twende.
Hivyo tu.
Asante sana.
Si munifungue. Kwa hivyo waizi ni njaa huwasumbua. Wakishiba hawaibi na hawasumbui.
Pika na